Wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Karibu tena mtazamaji, juu ya mwamba huu tunaongea kuhusu swala la vijana na uchaguzi mkuu kama ilivyopendekezwa na maaskofu. Tuko nao wageni wetu kama kawaida, Padre Francis Mwangi na wanafunzi vijana ambao ndio tunawaongelea, Teresia Wanjiku mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya, pamoja na Anthony Mungai mwanafunzi wa chuo cha NIBS kule Ruiru, na Juliet Mwachiru mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kwea. Padre, maaskofu wanauliza vijana wachangie kampeni na uchaguzi wa amani. Ni wao watachangia ama ni jukumu la serikali kudumisha amani?
Kudumisha amani, padre, ni wajibu wa kila mmoja wetu, kwamba tunapaswa kila mmoja wetu kudumisha amani. Na amani ni kitu ambacho ni hali ambayo inatufanya tuweze kuishi katika hali mzuri. Na kwa hivyo vijana, tuseme hata katika parokia, maaskofu wetu wanataka sisi kama mapadri tuwe mstari wa kwanza kuhubiri mambo ya amani. Tunapohubiria Wakristo wetu na pia vijana wetu, tuwaambie kwamba kunapokuwa na amani tutaweza kuwa na utulivu. Na kwa hivyo tusitumike, na hata vijana tunahimiza hata wakati huu tunafanya hiyo campaign, kwanza kuambia vijana na watu wote amani, amani, amani. Kwa sababu kama hakuna amani, Kenya yetu itakuwa na moto na hatutaki kurudi mahali ambapo tulikuwa. Kwa hivyo ni wajibu wangu kama padre kusimama katika altare na kuhubiri mambo ya amani na kuambia watu wanaponena, vijana na watu wengine, tuhubiri amani. Nyinyi vijana msikubali kutumika kuleta vurugu. Kwa hiyo mnapoleta vurugu, ule uhusiano mwema ambao ulikuwako katika kanisa, tunakuja tujui wewe ni wa kabila gani, wewe umesoma hujasoma, tuko kama familia. Kwa wakati hakuna amani, hayo mambo yote hatutayaona. Kwa hivyo ni wajibu wetu kila mmoja wetu tuhubiri amani wa Kristo, na hata watu sio wa Kristo tuhubiri hiyo amani.
Jielezeni vijana, maaskofu wanawauliza mtachangiaje kuhakikisha kwamba kampeni na uchaguzi zimedumishwa kwenye mazingira ya amani? Mnawakilisha vijana wengi katika jamhuri yetu na katika kanisa Katoliki kwenye majimbo yote 25. Tuanze nawe Teresia, vijana watachangiaje katika hali zao vijijini na mijini kuhakikisha kwamba walau hata kama kuna tofauti ya viongozi na kampeni na vyama, walau kuna amani?
La kwanza ni sisi kama vijana, kwa kuwa tumeona sisi ndio tunachangia zaidi, either kuwe na amani ama kuwe na chaos wakati wa elections, sisi tunafaa kuwa kwa mstari wa kwanza na peace campaigns. We are supposed to be devoted kuchangia kuwa kuna amani. Twende tukiongelesha vijana wenzetu tukiwaambia this is the way to go. Hivi ndo tunastahili kufanya. Tunawaeleza kuwa after all ukichangia kwenda kupiga mtu mawe kama venye Anthony alisema, consequences hazitaenda kwa mwenye ambaye mwanasiasa. Consequence itakuwa kwako. Wewe ndo utaenda jela na yeye apate kiti. Wewe ndo utaangukiwa na hizo consequences after all. So tuende tukielimisha wavulana tukiwaambia ukifanya hili, hii ndio consequence. Ukifanya hili, hii ndio consequence. Na nadhani tukifanya hivyo tutakuwa na elections zenye ziko na amani.
Mwana Mungai, vijana wafanye nini katika mazingira yao ili walau kuna utulivu? Kuna kampeni ilikuwa hapo, sijui kama ni kwenye magari, ilikuwa inaitwa Zuia Noma, Zuia Noma. Vijana wanaweza kuzuia noma kweli?
Vijana wanaweza kuzuia ni juu au ndio wanatumika na hawa viongozi kwenda kuleta chaos in every place they when kila place yenye wanaenda ndio wanatumika kwenda kufanya vurugu, ndio wanatumika kwenda kusababisha mikutano ingine isiendelee. Sasa kama wewe kijana, mnafaa kuwa mnashikana nyi pamoja. Mwanasiasa akiwaambia muende mfanye hivi, wewe ukiona kama haifai, ambia wale ambao mko nao, uwaonyeshe consequences vile in case ufanye hivi vile mambo yenye itakufuata baadaye. So wewe kama kijana mshikane pamoja, Mwanasiasa akiwaambia hivi, hata mnaweza mkataza nyinyi wenyewe, mumwambie hivi haifai, hivi haifai. Ama ikiwa anataka ifanye hivyo, yeye atafute watu wengine ama watu wa familia yake ambao wanaweza enda kuleta hiyo vurugu, ndivyo hizo consequences zimwangukie yeye. Wewe kama kijana, anza wewe na amani penye wewe uko. Wewe kuwa na amani familia yenu, vijiji penye mko, mkuwe wa kwanza kudumisha amani. Hiyo itasaidia kusikuwe na mvurugano ama kitu yote ambayo itaendelea hapo. Yeah.
Mwachiru, tuambie, inawezekana kweli kwamba vijana wanaweza kuchangia amani wakati huu wa uchaguzi, kwenye kampeni na wakati wa uchaguzi? Wana uwezo huo?
Naam, vijana wanao uwezo haswa wanapojiamini na pia kukashifu fujo, kwa sababu wanapojua consequences za fujo katika kampeni, ni lazima wao wenyewe pia wataanza kujielimisha. Wanapoelimishwa kwanza kwamba mnapofanya fujo katika kampeni mtaleta shida hizi na hizi na hizi, lazima watajua. Alafu watakapojua wataelimisha wale vijana wenzao, na watakapoelimisha lazima watakashifu, kwa sababu watajua consequences za fujo katika kampeni zitakuwa zinawaletea shida katika maisha yao. Sasa ni lazima tu watakashifu fujo na kampeni zitakuwa za amani.
Padre, kwenye kampeni hizi na kwenye uchaguzi kanisa ina nafasi, pengine Tume la Haki na Amani kwenye parokia, kwenye majimbo inachangia pakubwa katika kuhakikisha pia kwa upande wao kwamba walau wanakuwa macho ya kanisa. Wanapaswa Tume la Haki na Amani kuwahusishaje hawa vijana ili katika wakati wa kampeni na wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi kwamba walau wanapatiwa majukumu fulani za kuwa macho ya kanisa, macho ya parokia?
Asante Padre. Kwa wakati huu kanisa nzima hasa Kenya tunayo civic education na tuna concentrate ama tunaweka mkazo haki na amani, tunaweka mkazo electoral civic education, kuhusisha watu wote hasa Wakristo wetu. Umuhimu wa kwanza ni kwamba umuhimu wa kupiga kura na mambo ya kupiga kura ulianza wakati wa registration, wakati wa kujiandikisha kupiga kura. Kwa sababu tunawafundisha process yote, kujiandikisha, campaign, wakati wa kupiga kura na hata baada ya kupiga kura. Kwa hivyo kuna ratiba, kuna curriculum ambayo iko ya mafundisho ya mambo ya kupiga kura. Kwa hivyo tulianza kitambo, lakini sasa tunaweka mkazo mambo ya upigaji kura. Kwa hivyo na hiyo civic education inaendelea katika jumuiya ndogo ndogo na hata katika kanisa, na tunahusisha vijana wetu wanarika, kwa sababu tunawaambia nyinyi hii ni jukumu lenu, na tunawafundisha umuhimu wa kupiga kura. Unajua Father, it's so sad, tuko na vijana hapa ndio wanatumika, na wengi wao hata hawajajiandikisha kupiga kura. Hao utawakuta wamejaa kwa kiwanja, oye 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 oye, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, lakini hata wana voting card. Ukiwauliza kwa nini haujajiandikisha, sasa mimi tunachagua na jamaa akienda bunge, hata akiwa MC hakuna kitu anafanya, sasa namchagua nini? Kwa hivyo they don't vote. Tunawafundisha vijana, hii ni jukumu la lazima na ni haki yako, Ni uzalendo.
Uzalendo.
Jiandikishe kama mpigaji kura, na siku ya kwenda kupiga kura nenda. Padri, sisi ni observer. Wakati wa kupiga kura nenda uone wale wamepiga line queue ya kupiga kura, sio wale vijana tunaona uwanjani juu ya maroli ile tumeongea hapa. Wale wako juu ya lori wamedandia lori ni wazee. Ni wengi, ni hata shosho, unakuta shosho na mkwaju hapo anatembea kupiga kura. Sisi vijana tuko wapi? Tuna watch TV ama tunangojea mtu wetu pale nje awe announce ameshinda, ndio tunamuinua juu. Lakini ukiuliza huyo jamaa kama alipiga kura, huyo kijana hakupiga kura. Anangojea tu ile 100 jamaa wake ameshinda apewe kitu, siku hiyo aende akunywe, alewe, lakini hakupiga kura. Kesho yake ni atasema hakuna, vijana wetu hapa wametuambia kwamba hakuna nini, uajira hakuna, hakuna kazi. Yeye alikataa kwenda kupiga nini kura. Sasa kumechaguliwa mtu ambaye Anaanza kusema yule ni mlimchagua nini nini, analalamika nini. So tunafundisha vijana kama kanisa wajibu, their right to vote. Tunawafundisha vijana wao kwamba hata wakati huu watakuwa observers, ndio watasimamia uchaguzi vituo mbalimbali, na tutahakikisha tunafanya kazi na IEBC. Vijana wetu wanapata badge wasimamie vituo vya kupiga kura, lakini kabla hajasimamia awe already amepiga kura, so that kesho yake atasema ndio mtu wangu nilichagua, mtu wangu alipita ama hakupita.
Labda tusikie kutoka kwao katika hilo wazo ambalo tunasema kwamba mhusishwe kwenye kampeni za amani. Maanake sasa nyinyi ni wapiga kura wa sasa, tutasikiliza kuhusu hayo, lakini ni viongozi wa kesho.
Utakuta wana youth wengi au kazi yao ni kuenda katika hizo maroli kupiga kampeni au wanasiasa. But sasa ikifika hiyo siku ya election, wengi wao wako tuseme wako na boda, wako na nini, kazi yao ni kuchukua watu katika manyumbani kuwapeleka.
Kuwasafiri.
But hao hivi after wamewapeleka tena wanarudi penye nyumba zao ama nini, kugojea matokeo ama mtu mwingine amuitie kazi, na ndio bado utawapata wanajishughulisha katika hizo voting center. Ndio bibi unapata wanauza maji, wanauza vitu fulani, but wenyewe hawapigi kura. But sasa after hapo hivi sasa ndio bado wataenda kukaa pale hivi katika voting center time wenye zitakuwa zinahesabiwa, ndio sasa watakuwa huko hivi nje wakigoja wasikie nani ameshinda. Sasa ikiwa ni mtu ambao walikuwa na support ameshinda, unawapata sasa ndio wataenda huko hivi wanawasha sijui wanawasha matairi nini, wakizunguka huko hivi kote wakishangilia, but wenyewe hakutake hiyo responsibility ya kwenda kuvote.
Wewe Teresa una kura?
Bado sijachukua lakini nitachukua.
Utachukua. Kwa hivyo tunarudi pale pale ambapo tunasema kwa sikitiko kwamba vijana ni wapiga kura wa sasa na viongozi wa kesho.
Nitachukua.
Ndivyo mnaitwa. Nyinyi sio viongozi wa sasa, nyinyi ni wapiga kura wa sasa, viongozi wa kesho. Inamaanishaje hiyo katika maisha ya vijana kupata ajira? Wale ambao ukiangalia kila mahali lazima ukiwa unatafuta uwe na miaka fulani ya uzoefu wa kazi, alafu tunaendelea kusema kwamba pengine hakuna ajira. Tufanye nini vijana? Mwachiru, tuanze nawe.
Kama vijana tunafaa kujihusisha katika upigaji kura, kwa sababu tunapojihusisha ndio tutajua mambo yanayoendelea katika serikali na pia tutajua ni mambo gani ambayo tunafaa kufanya. Sasa kama vijana tunapopiga kura ndio tutajua, hata tunapokuwa viongozi mbeleni tutajua mambo ambayo tunapaswa kufanya. Naam.
Viongozi ni wa kesho, lakini wapiga kura wa sasa. Mungai.
Sasa hiyo
Manake hakuna nafasi zenu kwa sasa, nafasi zenu ni kesho.
nafasi unapata zipo, but sasa wenye wanatake hizo nafasi ni watu wale ambao hazifai. Unakuta maybe kuna mwenye anafaa kurepresent youth kwa parliament ama nini, unakuta si mwana youth, huyo mtu mwingine hadi miaka yake ishapita. Sasa unapata sasa hiyo ndio ina wana youth wakiona hivyo inawauma sana. When opportunity inatokea, wewe kama mwana youth haikufavor wewe, inafavor huyo mtu mwingine ambaye ishampita yeye. So unafaa wenyewe kujituma, wajue mimi kama mwana youth maybe kuna kitu inataka kupitishwa bungeni ama kuna kitu fulani inaendelea, wewe mwenyewe unajituma hapo hivi, ndivyo unaelewa hiyo process vile ambavyo inafuata, ndivyo wasimake rule yoyote mbaya ambayo wewe itakuja ikuaffect, na maybe mlipe hiyo opportunity muende mchangie, but nyinyi wenyewe hamkujitokeza. Naam.
Naam, Teresia, vijana ni viongozi wa kesho na wanatafutia viongozi kazi kwa sasa. Mawazo yako?
Kwa hilo swala padre, naona ikiwa na pande mbili. Ya kwanza ningependa kuunga wavulana and then huo upande mwingine ningependa kukashifu serikali. La kwanza ningependa kulumbana niseme, kwa maoni yangu mimi huona ni kama sisi ndio majority, lakini sisi ndio government inatupatianga last priority. Sijui mbona. Kwa sababu utapata hata huko kwa kupiga kura, sijawahi piga kura lakini nimeshaienda na mama yangu kumpeleka akapige. Ukienda hapo unapata clerks si youth. Nilidhani youth age bracket yetu ni kuanzia miaka 18 mpaka 35 maybe. Lakini wale ambao unapata ni clerks ni mtu mzee mpaka ana struggle mpaka hata kuandika. Sijui mbona ni sisi ndio majority lakini sisi ndio tunapatiangwa like last priority kwa kila kitu. First thing, serikali inafaa kutuona like sijui wanafaa kutuona kama watu wenye, I don't know whether they see us like ni kama hatu reason ama nini mbaya na sisi. Ndio maana utaona wakati mwingi hata hatujitokezi kupiga kura kwa sababu kama mwenye amepatiwa kazi hapo kama clerk ni mtu mzee, Like, kwani sisi ni akina nani kwenye hii nchi?
Labda pengine kwa kuwa nyinyi ndio wengi kwenye wapiga kura mngechagua, hatujui kama wanasimama wale ambao wana umri unakaribia wenu, hatujui kama wapo ama nyinyi mnaweza kuwachagua wale ambaye pengine hawezi kukupatia chochote, ni kijana anatafuta kama wewe, lakini ana ule uongozi, pengine sasa akufundishe, awafundishe, pengine hata sisi barubaru tunaweza ongoza, na pengine tukienda kule unaweza kupatiwa nafasi ya ajira. Padre, swala hili likoje kwamba wazee ndio wanachaguliwa na wanachaguliwa na vijana, alafu waajiri wazee badala ya vijana?
Kuna hiyo shida na nafikiri ni duniani kote kwamba vijana bado lakini unajua sijui ni utamaduni, sijui tuite utamaduni au tuseme nini, kwamba tunaenda na status quo ilikuwako na iko na itaendelea kuwa kwamba wazee ndio wako ni wanatawala. Although ninaona bado siku hizi mambo imebadilika kidogo, kwa sababu nimeona katika vijiji MCAs wengi ni vijana. Lakini pale unajua pia siasa imekuwa ni pesa. Kama una pesa sana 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 sana, sisemi ndio mwisho, lakini mara nyingi kama hauna pesa kufanya kampeni inahitaji pesa. Na ni ugonjwa, nasema kwa sikitiko kubwa ni ugonjwa, kwa sababu watu wamezoea shika unichague. Tutizama siku ile ingine ni mambo ya kampeni ni pesa. Kama hauna pesa wewe utaenda mbali. Kama hauna kuchague na una gari, tutachagua maskini awe mbunge wetu. Hiyo ndio mentality, fikra za watu. Na kwa hivyo vijana wanaona sasa hapa hapana, wacha tuchague mzee wa kwetu ako na pesa tunamjua, atatuchotea. Lugha ya vijana, atachota. Sasa tukichagua tu jamaa kampeni achoti, kampeni zake ni dry. Tunaenda kufanya nini kwa kampeni zake? So kuna huo ugonjwa padri, na ni ugonjwa mbaya. Na hasa katika huku kwetu Kenya tunaona huo ugonjwa umeenda zaidi. Kwa hivyo unaona vijana wanasema hasa sisi wao sina kampeni siwezi chaguliwa na sitafanya kampeni yoyote. Na ni sikitiko kubwa. Lakini vile wamesema kweli, lakini pia ujue vijana pia nataka kuambia hizi kazi kama za kusimamia kura na ofisi huko zitakuwa advertised kwa notice ya serikali, Kenya Gazette, nafasi za kazi za election. Na kwa sababu labda wengine hawasomi, hawaangalii hizo nafasi, so unakuta wale ambao wengi wao ni walimu, hawa na wako na gazeti wanasoma. So wewe labda huko kijijini hauna nafasi ya kusoma ama hauna kuona kwamba kuna nafasi zimetangazwa. Utakuta watu ambao already wako kazini ni wako katika hizo maofisi wakati wa election ndio wako. Sasa wewe na ni kijana utakuta ni mtu mzee ndio wako kwa hiyo desk. But those jobs are advertised. Lakini saa zingine labda tuzione.
Sijui kama wanajua kwamba nafasi kama zile anavyosema padre zinatangazwa, na wanasema rasmi lazima itangazwe kwenye mojawapo ya magazeti.
Yes. Yes.
Vijana wanasoma magazeti ama wanasoma Google na TikTok? Mwachiru, nafasi hizo zinatangazwa kwenye magazeti wakati mwingi kama anavyosema padre. Vijana wanasoma magazeti ama wako tu kwenye TikTok na pengine wanakosa ile nafasi ambayo wangeona pengine wangepeleka makaratasi yao.
Naam, vijana wengi tuseme tu kwa sasa, vijana wengi huwa wanajishughulisha sana na mambo na mitandao. Sasa si rahisi ukipata mtu eti anasoma gazeti. Ndiposa unapata nafasi nyingi wanazikosa. Lakini kunao wale wachache ambao husoma na wakapata nafasi zile. Sasa wakajihusisha katika mambo ya naam.
Bwana Mwangi, vijana wanaulizwa na maaskofu kwamba wanaweza kuchangia aje kama tunavyosema ili wakati wa kupiga kura wadumishe amani. Ungetaka uhusishwe vipi wewe kama kijana katika kuhakikisha kwamba kuna amani kabla na wakati wa uchaguzi? Walikuwa wanasema wakati mwingine ati padre, tulinde kura, tulinde kura. Hiyo ni kazi yenu.
Hiyo si kazi yetu kama vijana, hiyo ni kazi ya serikali na au hivi ambao aspirant au sasa kila mtu anafaa kuwe na mtu wake ambao ataweza kumwangalia, but si aweke vijana hapo hivyo ambao wanaenda kulinda kura ambayo at the end bado italeta tu vurugu. Ni unapata katika penye watakuwa wanahesabu kura, kuna hii mimi maybe ni wa mrengo huu, group ingine, group ingine. So the moment mwenye ameshinda huko na msupport, nyinyi wenyewe kwa wenyewe vita itaanzia hapo.
So inakuta itawa affect nyinyi na bado wenye bado walikuwa wanahusisha na wanahusika na hiyo mambo ya kuhesabu vote bado pia itawa affect. Pia utakuta sisi kama vijana tunafaa tuhusishwe katika decision making. Unakuta kama maybe kanisa, viongozi hivi, maybe mtu akikuja na vile ambavyo atakuja kuwafanyia wananchi, pia wewe mwana youth unakuwa included hapo hivi, ndio unatoa maoni yako, ndivyo huyu mwenye anataka kuingia asikie kama mwana youth unataka aje, nini mnataka mfanyiwe, ambapo time mwenye ataingia kenye nyinyi mnahitaji kutoka kwake. Naam.
Pengine wanaulizwa vijana kati yenu na wengi ambao ni mamilioni ya vijana, uchaguzi unakuja, tunahakikisha kwamba kuna amani, mnatarajia nini vijana wakati huu wa uchaguzi, baada ya uchaguzi? Wale ambao mtachagua nyinyi, mnatarajia watawafanyia nini kama vijana? Tuanze nawe Teresia.
Jambo ambalo ningependa kusema ni kuwa sisi kama wavulana ambao tunawachagua tunatarajia zile promises zenye ulitupatia, make sure umefulfill. Wengi wanatuambia watatupatia kazi. Sisi kama wavulana tunategemea sana hiyo kazi yenye ulisema utatupatia. So tunangojea after umechaguliwa tupatie kazi, kwa sababu tumeona ni wavulana wengi sana hawana ajira. So wenye wanaingia kwenye serikali, hiyo point wanafaa kushughulikia sana ya ajira. Yeah.
Pengine kungoja, tunasema white collar jobs, Padre Mwachiru, kuna white collar jobs, unangoja pengine kazi ya ofisini, kalani na kuendelea, na pengine kazi zile zingine ambazo ni za ubunifu wa mikono, wa akili zako, ambazo unaweza kujiajiri. Vijana wanachukuliaje aina zile za ajira za kujiajiri kwa mbunifu na kutafuta pengine kupitia kwa kama tulivyoona sanaa na michezo?
Naam, kazi za kujiajiri ni muhimu sana kwa vijana kwa sababu, lakini utapata kwamba wengi wao tunategemea kazi za serikali kwa sababu tunaona hizo ndizo kazi ambazo zinatulipa zaidi kuliko zile ambazo si wenyewe tunaweza kujifanyia. Sasa utapata kwamba mtu hawezi kufikiria kuanzisha kujiajiri mwenyewe, anategemea tu ile ambayo ataajiriwa na serikali kwa sababu anajua hiyo ndio ambayo atapata pesa zaidi kushinda hiyo yenye atajiajiri. Naam.
Bwana Mwangi, kujiajiri ama kuajiriwa?
Zote mipango zote zinaendanisha. Ni juu unakuta maybe kenye mi naweza kufanya, maybe government imeadvertise hiyo kazi. So maybe nilikuwa tuseme na YouTube yangu. So the moment unasikia wanataka mtu fulani, mtu mwenye ako na maybe kiwango fulani followers, ndivyo maybe upate hiyo kazi uweze kuadvertise na wao, kisha wewe mwenyewe ushajiajiri wewe kwanza, kisha unapata kuna hii pesa ingine ambayo inakuja yenye utaenda kuajiriwa nayo. Na so pia hivi itakusaidia kukupush mbele, at least utaendelea kimawazo na kimaendeleo kwako. Naam.
Padre, wanasema kwamba wengi katika walioajiriwa ni wa umri mkubwa, maanake vijana hawapo kwenye ofisi za kanisa Katoliki kote, kutoka pengine ofisi za parokia, kwenye ofisi ambazo mnahudumu kama kanisa, kiwango cha vijana walioajiriwa na kanisa kikoje, kwa mfano katika jimbo lako?
Tuseme kama jimbo letu la Ngong, wale wengi ambao wako actually ni vijana. Ni vijana ndio wengi nikiangalia. Of course kuna wale ambao pengine wako na umri wa juu kiasi, lakini majority ni wale vijana. Pia inategemea, ukiangalia mambo ya ofisi ya fedha, ni wale ambao wako na IT na ni sana sana ni vijana. Na kwa hivyo naona kanisa hata ukienda kama KCCB utakuta kuna balance. Unakuta kuna watu wako na experience, kuna vijana wameajiriwa. Kwa hivyo kanisa inajaribu kupeana example mzuri kwamba tuko na balance vijana na wazee. Na ndio unakuta mara nyingi vijana sasa amegraduate, sasa anaambiwa ile kazi imeadvertisiwa labda kwa serikali lazima uwe na experience ya 3 years. Sasa kama ameambiwa experience ya 3 years
Na ndio ametoka shule, amefuzu.
Umetoka shule, sasa utatoa wapi hiyo experience? So tunaonea huruma vijana. Ndio naona wanasiasa wana target vijana kwa sababu wanajua wako na njaa, hawana pesa. Ni wakati kama huu wa kampeni wanataka kuwatumia ili wapate hiyo pesa kidogo, nazo zinatumika vibaya. So vijana wako katika ile hali ya kuwa disadvantage katika society. Na kuna moja pia hapa amesema kwamba, fikiri nitatetea kwamba hata katika kanisa labda na hata katika serikali decisions ama maamuzi yanafanywa na vijana they are not involved. Decisions zinatolewa, lakini unakuta kwamba vijana tu inatangazwa, iliamuliwa.
Ama imesemekana hivi. So vijana hawawekwi katika ile hali ya decision making. So they wanajikuta kwamba wako excluded, na ndio unaona mara nyingi they overreact in the society.
Tunaongelea wazo la tano kwenye kampeni ya Kwaresima kutoka kwa Tume la Haki na Amani kwenye Baraza la Maaskofu wa Katoliki KCCD siku hizi, na Padre Francis Mwangi pamoja na wanafunzi vijana Teresia Wanjiku kutoka chuo cha Mount Kenya, Anthony Mungai kutoka chuo cha NIBS na Juliet Mwachiru kutoka chuo kikuu cha Kikatoliki cha Kwea. Vijana, tunamalizia na nyinyi. Mngependa kuona nchi ya aina gani baada ya uchaguzi ujao? Ungependa hiyo matokeo ya kazi ya kampeni, uchaguzi na baadaye yachangie nini kwenye maisha yako sasa ukiwakilisha mamilioni ya vijana? Tunaanza nawe Mwachiru.
Naam, ningependa uchaguzi huu uwe wenye kuleta maendeleo hasa kwa vijana, na pia vijana waweze kupata ajira. Na mambo yale ambayo wanasiasa watakuwa wameahidi vijana waweze kuyatimiza. Kama wamewaahidi ajira, wawaajiri, na kama pia wamewaahidi pengine wale ambao hawana uwezo wa kusoma kufika mbali, waweze pia kuwasaidia. Si eti tu kutoa ahadi ambazo hawatazitimiza. Sasa wanasiasa wa ahadi zao wazitimize. Naam.
Bwana Mungai, ungependa kuona nchi inakaaje wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi na matarajio yako baada ya uchaguzi?
Mipango ningependa kuona nchi ambayo ina amani, ambayo haina ukabila, ambayo haina corruption, ambayo haina vita yoyote. Ndio the moment nyinyi mko na amani, pia maendeleo inakuja kwenyu na pia nyinyi wenyewe mnaweza kuendelea. So mimi nategemea sisi kama vijana tuongoze katika mikutano ya amani, time ya kuvote tujitokeze kwa wingi, twende tuchaguane, na after hapo hivi pia maendeleo, kile ambacho wanasiasa watakuwa wametuahidi wahakikishe wameweza kutimiza ahadi zao. Naam.
Ungependa kuona nini Teresia kabla na baada ya uchaguzi?
Ningependa kuona nchi yenye maendeleo, alafu kisha vijana tuangalie quality, tuache kuangalia quantity. Wacha kuangalia yule mwanasiasa ana pesa mingi, lakini huyo mwanasiasa ana akili, anaweza wapatia zile manifesto zote zenye alisema. Tuache kuangalia mwanasiasa ana gari ngapi, ana nyumba ngapi, lakini je, anaweza waongoza in the right way? Naam.
Padre, katika kanisa lako bila shaka kwenye parokia kuna kila aina ya waumini, kuna wakongwe, vijana, watoto, na matarajio yako kama kiongozi mojawapo katika kanisa kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi?
Yangu ningesema hasa wakati huu tunaombea amani katika nchi yetu. Ningeomba kuwe na utulivu, joto la siasa ningeomba ziende chini, na hasa ningetaka kuzungumza na vijana katika parokia katika nchi yetu ya Kenya. Vijana, election ama uchaguzi utakuja na uchaguzi utaisha. Viongozi tutawachagua na nchi ya Kenya tunataka ibaki nchi ya Kenya. Na kwa hivyo mimi ningeomba tuweze kuwa na amani wakati huu, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Ningependa pia tuone kwamba tuondoe mambo ya ukabila, tuondoe mambo ya vyama, tuone kwamba wale ambao tunawachagua ni watu waadilifu, ni watu ambao wanamuogopa Mungu, na tuweze kuwe watu wa kusameheana. Tusahau yaliyopita, tufocus mbele. Kwa sababu hii Kenya leo tuko, kesho hatutakuwako. Na ningeomba sana nyinyi watu wote tuheshimu vijana wetu. Vijana ndio tunasema ni viongozi, ni viongozi wa leo. Nyinyi vijana ni viongozi wa leo, sio kesho. Msidanganywe leo mnaambiwa nyinyi ni viongozi wa kesho, sio kesho.
Wapiga kura wa sasa, viongozi wa kesho.
Yes, nyinyi ni wapiga kura wa leo na leo na hata kesho. Kwa hivyo msikubali kudanganywa na msimame imara. Msikubali hiyo shilingi 500 utapewa uende upige sijui nini iishe, alafu Kenya iwe moto, alafu utaenda wapi?
Asante sana Padre, asanteni sana Mwachiru Juliet, Mungai Anthony pamoja na Wanjiku Teresia pamoja na Padre Francis Mwangi, wageni wetu. Wazo la tano, kuchagua ama vijana wanaalikwa kuchangia katika uchaguzi wa amani wakati wa kampeni na baada ya uchaguzi. Juu ya mwamba huu, asante sana kwa kujiunga nasi. Ni mawazo ambayo tumekuwa tukiyatafakari, mawazo matano tuliyoongozwa na Tume la Haki na Amani kwenye Baraza la Maaskofu wa Katoliki. Kwa niaba ya wote na Mafundi wa mitambo. Mungu akubariki na kukulinda.
Wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu